Uraisi sio asali. Tunasema tena, uraisi si asali kwamba kila mmoja arambe aonje, kila mmoja arambe aonje, haiwezekani.
Wanaomjua wanasema kwamba zama zake alikuwa na ulimi wa upanga.
Uraisi unakwenda kwa ridhaa za watu wenyewe na idhini ya Mwenyezi Mungu, na mmoja miongoni mwa watu hao ndio hupewa kazi hiyo na Mwenyewe Subhana kwa ridhaa za waja wake. Na huyo mtu ambaye wenzake humuona, humpima huyo kwa tabia yake, kwa mwenendo wake, kwa uwezo wake, kwa kila kitu chake. Sio upewe kama zawadi njoo, maana we mtu wa mara fulani njoo uonje, alafu na wewe njoo uonje. Huu si uji.
Alikuwa fasaha kunadi sera za Chama cha Mapinduzi kila alipopata wasaa katika kiriri cha siasa.
Chama cha Mapinduzi kinataka kazi. Chama cha Mapinduzi kinataka kazi, si porojo. Chama cha Mapinduzi hakidai Ikulu, kinadai kazi. Wanaodai Ikulu wacha wadai tu, wakija kule kama nipo nitawapa kahawa watakunywa. Tunajuana wenyewe, kahawa na halua inatosha. Lakini wana CCM na wananchi wote wanaotaka maendeleo na amani lazima wakubali kwamba Chama cha Mapinduzi ndio chama chao chenye uchungu wa nchi.
Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2000, Dr. Salmin Amour alimtakia ushindi wa dhati Dr. Amani Abeid Karume, mgombea urais wa Zanzibar siku hizo.
Zanzibar ushindi lazima uwe wa CCM. Na mimi ndugu mwenyekiti, ndugu wajumbe, nitakuwa nyumbani, lakini mambo yakizidi nitaingia uwanjani. Nasema wazi wazi, kama mambo yatakuwa haendi vizuri, tunataka kushindwa, nitaingia uwanjani bila hodi tena, hiari yenu. Mkinikamata, mkinifunga, lakini nasema uhuru wangu uko hatarini. Kwa hilo sina subira wala sina sumile. Nasema wazi wazi, ndugu Amani, nakwambia ikiwa uhuru wetu utakuwa hatarini, nitaingia Ikulu kwa miguu, sina hodi.
Ushujaa wake katika siasa za Zanzibar bado unakumbukwa na kuendelezwa hata sasa.
Dr. Salmini alisema, mkisikiliza hotuba zake kila asubuhi, anasema dola haichezewi. Dola haichezewi, wajaribu kuichezea dola.
Serikali ya kimapinduzi haichukuliwi kwa karatasi. Hilo na watanabahisha na uwezo huo hawa.
Katika makala Kiriri cha Siasa hii leo tunaangazia sehemu ya kwanza ya siasa za aliyekuwa rais wa Zanzibar kutoka mwaka 1990 hadi mwaka 2000.
Dr. Salmin alipoingia madarakani ni rais wa kwanza wa Zanzibar kuendesha nchi ikiwa katika mfumo wa vyama vingi. Baada ya kuasisiwa mfumo wa vyama vingi mwaka 92 na 95 tukafanya uchaguzi, akamalizia nguo yake ya miaka 5 kukiwa ndani ya vyama vingi. Wakati ule kulikuwa na mavuguvugu kubwa sana mpaka ikapelekea Zanzibar kufungiwa misaada.
Mimi ni Awadh Rashidi. Hali ilimuya hovyo Seif Sharif Hamad, kinara upinzani visiwani Zanzibar. Mwanzoni mwanzoni mwa miaka 90, Dr. Salmin Amour alikuwa akiwika katika anga la Zanzibar, hivyo na tena akimkumbusha kuwa zinazochezewa ni ndevu na si mamlaka.
Wala si kazi kubwa dola kusema fanya, mtu akaumia, si kazi kubwa, ni wajibu wake. Amri yake ikisimama lazima itekelezwe. Hiyo ndio dola. Kuumia mtu mmoja, wawili, watano, 10 katika kutekeleza maslahi ya wengi, hiyo ndio dola. Basi tunawaambia kwamba katika nchi yetu ina rais mmoja na itaendelea kuwa na rais mmoja kwa ridhaa zenu. Mamlaka ya kuunda jeshi ni mamlaka ya dola. Jeshi ni chombo cha dola, si chombo cha chama. Chama kazi yake wanangonjera. Wanangonjera hawa ndo kazi ya chama. Wale pale waimbe, wacheze, wafurahi, mashairi, hiyo ndo kazi ya chama, kurahibisha watu. Lakini ukijifanya wewe dola na wewe ni chama, wasa wewe umechanganyikiwa. Chama hakina jeshi, na kitendo cha kuunda jeshi ni kitendo cha katiba, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na pia katiba ya Zanzibar. Hasa katiba ya nchi ni katiba ya nchi. Kila chama lazima kiwajibike kwa katiba ya nchi. Basi chama ambacho kinaunda jeshi kwanza kielewe kwamba kinakwenda kinyume na katiba, na katiba ni milki ya wananchi wote, ni chombo cha taifa, lazima tukiheshimu, lazima tuitii. Kwa hivyo wajibu wa chama cha siasa kikiwa na serikali au kikiwa cha upinzani ni kutii katiba ya dola, katiba ya nchi. Katiba ya nchi inawahusu vyama vyote nchini.
Basi nawakumbusha wale ambao wanadhani wanaweza kuunda majeshi ya chama kwamba huko ndiko kwenda kinyume na katiba, na blue guard ya marungu na mapanga ni wazimu. Huo ni upuuzi, tunawaambia huo ni upuuzi. Rejeeni katika katiba, fuateni katiba. Watu hawa wanataka kuleta fujo, wamechoka na amani, wanataka kuna serikali ndani ya serikali. Basi wanajaribu, wanatomasa, wanashika. Chezea ndevu, usichezee dola. Chezea ndevu, chezea ndevu, usichezee dola.
Dr. Salmin Amour alikuwa akaingia ikulu ya Zanzibar baada ya Rais Idris Abdul Wakil kubaini kuwa hangeendelea kushikilia usukani wa visiwa hivyo kwa sababu kadhaa. Mosi, alidai umri ulimtupa mkono, na pili akidai kuwa maradhi alikuwa amebeba ratili kubwa katika mwili wake. Sheikh Idris Abdul Wakil alitawala Zanzibar kutoka mwaka 1985 hadi mwaka 1990 na kisha kukata roho mwaka 1997. Kutogombea kwake katika awamu ya pili kulifungua mbawa za kisiasa za Dr. Salmin Amour ambaye siku hizo alikuwa waziri wa viwanda katika serikali ya Muungano. Salmin Amour ambaye alizaliwa Mkwajuni huko kaskazini Unguja alianza kunoa masomo yake katika skuli ya Mkwajuni kabla ya kugura hadi Tanzania bara katika shule ya sekondari Tambaza na baadaye mwaka 1986 kutunukiwa shahada uzamivu katika uchumi huko Ujerumani. Nyota yake katika siasa ilianza kung'aa tangu akiwa na umri wa miaka 15 alipokuwa akijihusisha na uongozi akiwa shuleni.
Kwa bedi nenda kwenda kusema tunakutuma, mapinduzi tutashinda lazima.
Alikuzwa na kulelewa kisiasa na chama cha Afro Shirazi Party, chama kilichokuja baadaye kuungana na Tanganyika Africa Union TANU na kuzaliwa Chama cha Mapinduzi CCM mwaka 1977. Mwishoni mwishoni mwa mwaka 1972 aliteuliwa kushika wadhifa wa katibu mkuu wa Halmashauri Kuu Taifa ya ASP. Kutoka mwaka 1979 hadi mwaka 1980 alishikilia wadhifa wa waziri wa mambo ya ndani ya nchi nyakati za utawala wa hayati Baba Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Demokrasia ni kupata ridhaa ya watu, na hiyo ndio tunaizungumza sisi. Nendeni kwa watu, nendeni kwa watu mkitafuta ridhaa zao, wakikubali mtaunda serikali, lakini kwa ridhaa zao. Ubabe haufai, shari haifai. Haja yetu amani na utulivu wa taifa letu. Basi nawapa pole sana wale ndugu zangu ambao wanapata misukosuko majiani, wale waliopigwa mawe, wanaotimua majumba yao, wanaopata misukosuko, kupigwa vibao, kutukanwa, nawapa pole. Na baada ya kuwapa pole, nasema tena, endeleeni kuvumilia, endeleeni kuvumilia. Sasa nitakuelezeni sera ya Chama cha Mapinduzi ni amani, na amani ndiyo ngao yetu sote. Tupo hapa kwa sababu ya amani. Sasa wenda wazimu mkiwajibu, nyinyi mtakuwa wenda wazimu, na nyinyi mtakuwa ndio mlioharibu amani yenu. Na hawa ndicho wanachotafuta hawa. Haja yao wapigwe, wamwambie Bwana, tumepigwa sisi, tumepigwa. Kwa sababu hawa ni sauti ya Bwana. Basi ndivyo alivyo, huenda akitusemea mimi kanipiga hapa, mimi kanigusa hapa. Imehusu nini? Imehusu nini wewe kiongozi wa wenzio unakwenda kusemea wengine, mimi kanigusa hapa, mimi kanishika hapa? Imehusu nini? Waambie wenzako mambo yenye maana, watakuamulia. Unakwenda kwa Bwana. Nani Bwana katika nchi hii?
Mwishoni mwishoni mwa miaka 80 kuelekea 90, kelele za nchi za Afrika kukumbatia sera za vyama vingi vya siasa zilizidi ukubwa. Katika majira haya nchi nyingi kusini mwa Afrika zilifuata mkondo huo, na humu nchini kura ya maoni iliitishwa mwaka 1992 na aliyekuwa rais Mzee Ali Hassan Mwinyi na kupitisha azimio la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuingia katika nyakati za vyama vingi licha ya wengi kupinga swala hilo.
Mtihani wa demokrasia ya kikweli kuonekana pale ambapo kila mmoja wetu analazimika kufanya maamuzi ya busara yeye nafsi yake badala ya kushabikia msimamo wa kundi lake. Hivyo basi kila mmoja wetu apige kura Kwa kuamini kabisa kwa yule anayempigia kura ndiye hasa atakayeridhisha na kukidhi matarajio ya wananchi.
Uchaguzi wa kwanza ulioshirikisha vyama vingi vya kisiasa uliandaliwa mwaka 1995. Aliyekuwa waziri kiongozi wa Zanzibar kutoka mwaka 1984 hadi mwaka 1988 alipofutwa wanachama wa CCM, Seif Sharif Hamad akiungana na washirika wake waliunda chama cha Civic United Front CUF na kutangulizwa mbele kutoa upinzani mkubwa kwa Chama cha Mapinduzi kupitia mgombea wake Dr. Salmin Amour.
Kule Pemba waliendea kwa turufu ya jimbo, anasema hii ni zamu yetu sasa hivi, Mpemba naye aonje. Aonje nini? Aonje urais. Akija Unguja akimkuta shehe anamwambia shehe, hawa watu makafiri hawa, tuombe dua nchi yetu katika amani, hawa makafiri hawa. Akikuta Waarabu anamwambia mnaonewa, mali yenu imechukuliwa yote, mashamba yote yamechukuliwa, hawa dhalimu hawa. Wakaenda Ulaya anasema wale wauaji wale. Ndio hali hiyo, wape mabazazi. Basi ndugu zetu kule Pemba wakadhana labda kweli pengine zamu yetu, lakini urais sio asali. Tunasema tena urais si asali kwamba kila mmoja arambe aonje, kila mmoja arambe aonje, haiwezekani. Sio upewe kama zawadi njoo, maana wewe mtu wa mara fulani njoo uonje, alafu na wewe njoo uonje, huu si uji.
Kulingana na tume ya uchaguzi ya Zanzibar ZEC, katika uchaguzi huo Dr. Salmin Amour wa CCM alitangazwa mshindi wa urais kwa kupata asilimia 50.24 dhidi ya Seif Sharif Hamad wa CUF aliyefunga mbili bora kwa kupata asilimia 49.76. Kabla ya kutangaza matokeo hayo, mwenyekiti wa tume la uchaguzi visiwani Zanzibar ZEC siku hizo, Zuberi Mzee alivikanya vyama vilivyoshiriki uchaguzi huo kuacha kiherehere cha kuingilia kazi ya tume.
Vyama vya CCM na CUF vilileta barua za kutaka ama uchaguzi ufutwe kabisa au matokeo ya kura za rais yasitolewe hadi tume itimize masharti yaliyowekea tume. Kwanza, kitendo cha kuiwekea tume masharti sisi tumekiona kuwa ni cha kudhalilisha. Sisi katika tume hatujaona sababu ya msingi ya kukubali kudhalilishwa huko. Aidha, katika madai yake mengi chama cha CUF kilitaka pia kura zote hasa za urais zihesabiwe upya. Hata hivyo, tume haikuona umuhimu wa kufanya hivyo kwa sababu zifuatazo. Kwanza, kura zote zilihesabiwa mbele ya mawakala wa vyama ambao wamearidhia matokeo katika vituo. Pili, uhesabuji wa kura ulishuhudiwa kwa makini sana na wachunguzi, yani observers, wa ndani na wa nje. Matokeo ya uchaguzi wa rais kutoka majimbo yote 50 ya uchaguzi Unguja na Pemba ni kama ifuatavyo. Idadi ya kura zilizomkubali mgombea wa CUF ndugu Seif Sharif Hamadi ni 163,706 ambazo ni sawa na asilimia 49.8. Idadi ya kura zilizomkubali mgombea wa CCM Dr. Salmin Amour ni 165,271 ambazo ni sawa na asilimia 50.2. Baada ya kuchunguza kwa makini matokeo hayo, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar imeridhika na kuyakubali matokeo hayo. Kwa hivyo, kwa kufuata masharti na tamka rasmi kumtangaza rasmi kwamba Dr. Salmin Amour amechaguliwa kihalali kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Chama cha Wananchi CUF kupitia kwa Seif Sharif Hamad kilidai kuwa uchaguzi huo uligubikwa na vitendo vya wizi na udanganyifu. Na kama ilivyokuwa hulka kwa wapinzani wote wa Afrika, chama hicho kilinyosha mikono kwa mataifa ya nje, hususan mataifa magharibi, kuomba kuingilia kati matokeo hayo, hatua iliyojibiwa vikali na mamlaka ya Zanzibar siku hizo.
Hasa vyama vinavyokimbilia kutafuta msaada, kutafuta mwongozo, kutafuta maelekezo kutoka kwa vyombo vinavyotoka nchi za nje, tunawaambia wafuate sheria na katiba ya nchi yetu. Balozi wa nchi za nje ni mwakilishi wa uhusiano mwema baina ya mataifa yetu, si mwamuzi. Kazi ya balozi ni kukuza mahusiano mema baina ya mataifa yetu, sio kuja kuuliza kura imepigwa wapi, kaandika nani, imechapwa wapi. Hayo si yake. Tume za uchaguzi zina mamlaka kamili na maamuzi yao ndio ya mwisho, na sisi katika serikali hatuwaingilii. Chama cha Mapinduzi ambayo leo kinatawala nacho pia kinalalamika kwa tume inapokuwa kinaona kuna kasoro. Hawaji kwangu, hawa hapo wenyewe wapo.
Hawaji kwangu, wanakwenda kwa tume. Bwana we, bwana hivi, bwana mnatuonea, wanakwenda kwa tume.
Vuguvugu la chama cha wananchi CUF lilipelekea nchi kadhaa za kigeni kuzuia ufadhili wake kwa Zanzibar, lakini hizo zilikuwa kelele zisizokuwa na maana kwa Dr. Salmin Amour aliyakumbusha mataifa hayo kuwa tembo na ukubwa wake wote, lakini hawezi kuzuia riziki ya sisimizi.
Na dunia tunapenda ijue kwamba sisi tunazungumzia mambo ya nchi yetu kwa ajili ya maendeleo yetu. Hatumchokozi mtu, tunazungumzia katika nchi yetu kuhusu maendeleo yetu. Huo ni wajibu wetu. Hakuna cha Mngereza wala cha nani, tuko kwetu.
Wakati ule kulikuwa na mavuguvugu kubwa sana mpaka ikapelekea Zanzibar kufungiwa misaada na nchi wahisani, lakini yeye aliweza kuiendesha nchi kwa mifumo hiyo, kwa maana ya kufungua utalii. Ndio pale utalii ulipokuja kwa nguvu sana na kufungua maeneo huru, kwa maana biashara huria. Na kwa wakati ule ukafikia hatua watu kutoka nchi za jirani kama vile Kongo, Rwanda, Burundi, Malawi, Kenya na Komoro, wote walikuwa wanakuja Zanzibar kuja kuchukua mahitaji, na ndiye kapelekea kuitwa Dubai ndogo.
Katika mikimbio ya uchaguzi mkuu wa mwaka 1995, mgombea urais wa muungano Benjamin William Mkapa alimteua Dr. Omar Juma kuwa mgombea mwenza katika juhudi zake za kuwania makazi Ikulu Magogoni. Dr. Omar Juma ambaye alifariki dunia mwaka 2001, awali alikuwa waziri kiongozi wa Zanzibar kutoka mwaka 1990 hadi mwaka 1995. Baada ya Dr. Omar Juma kuelekea bara, rais wa Zanzibar alimteua Dr. Mohamed Gharib Bilali kushika wadhifa wa waziri kiongozi wa Zanzibar kutoka mwaka 1995 hadi mwaka 2000.
Mimi Mohamed Gharib Bilal naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika utendaji wangu wa waziri kiongozi, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyovyote sitatoa siri za serikali ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mzigo mkubwa, lakini insha Allah natumai nitafanikiwa, na nategemea ushirikiano wa kila watu nitakuwa nafanya kazi nao. Na vyeo sio mchezo, ni dhamana kubwa sana. Pana kazi ya kufanywa, pana shughuli za kufanywa, pana matumaini ya kufanya, lakini lazima niamini kuwa mimi vile vile ni kiumbe binadamu na uwezo na kasoro.
Nyakati akishikilia uongozi wa Zanzibar, Dr. Salmin Amour alibadili mfumo wa visiwa hivyo kutoka kutegemea zao la karafuu hadi sekta ya utalii kuchukua udhibiti mpya visiwani humo. Alikuwa pia kiongozi wa kwanza wa Zanzibar kutawala katika mazingira ya majira ya vyama vingi vya kisiasa, na pia ndiye makamu rais wa mwisho wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama rais wa Zanzibar.
Kama wao wanaiga mifano ya Chama cha Mapinduzi, basi waige vizuri. Wasipoelewa waulize. Chama cha Mapinduzi kilirithi askari kutoka TANU na Afro Shirazi. Afro Shirazi ilikuwa na askari wake tukiita volunteer. Hawa ni askari wa chama kwa wakati huo, na TANU ilikuwa na wake kule askari wa chama. Lakini askari wale walikuwa ni askari wa kuonesha kuwepo kwa chama kinachopigania uhuru. Hawagombani na mtu, hakumpiga mtu, hakumchomea moto mtu. Kazi yao ilikuwa kurahibisha watu na kuonesha kuwepo kwa wananchi katika mshikamano wao wa kudai uhuru. Hawakumnyukua mtu hao. Lakini baadaye CCM ikarithi na ikaendelea nao watu hao. Ilipokuja mageuzi, Chama cha Mapinduzi kimesema ili tuweke amani na usawa wa vyama, basi hakuna haja ya sisi Chama cha Mapinduzi kuwa na askari. Wakawaachia, wakawarejesha serikalini. Chama cha Mapinduzi kikaondoka katika majeshi ili kuweka usawa wa vyama. Na maamuzi haya ilikuwa maamuzi magumu sana, lakini ilikuwa lazima tuyaamue kwa ajili ya usalama na amani ya taifa letu, lakini pia kwa ajili ya kufundisha vyama vingine vya siasa, hasa vyama vipya, kwamba wafuate mkondo huu wenye heri na salama. Sasa tunasikia kuna vyama vingine vina askari wao. Sasa mamlaka ya kuunda jeshi ni mamlaka ya dola. Jeshi ni chombo cha dola, si chombo cha chama. Chama kazi yake wanangonjera.
Mwishoni mwishoni mwa uongozi wake mwaka 2000 alimpatia uhuru wa kurejea Zanzibar kama raia na si mtawala aliyekuwa sultani wa Zanzibar Jamshid bin Abdullah aliyekuwa uhamishoni nchini Uingereza baada ya kutimuliwa na wana mapinduzi chini ya Sheikh Abeid Amani Karume mwaka 1964.
Uhuru kuondoa unyonge, kuondoa dhuluma, kuondoa shida, kuondoa kuogopana na mengineo mengi. Nami nitasimama mbele kuupigania uhuru.
Zipo baadhi ya taarifa zinazodai kuwa Dr. Salmin Amour, ambaye alikuwa rafiki wa dhati wa mtawala wa Libya kwa muda mrefu, Kanali Muammar Gaddafi, alitaka kubadili katiba ya Zanzibar mwaka 2000 ili aongoze muhula wa tatu mamlakani. Tangu aondoke uongozini, Dr. Salmin Amour amekuwa nadra kuonekana katika hafla za kitaifa, lakini mikoba yake ya kisiasa ikirithiwa na mwanaye Amin Salmin ambaye ni mjumbe wa halmashauri kuu taifa ya Chama cha Mapinduzi.
Yeye ana watoto 13, wa kiume watano, wa kike, walisalia wote ni wanaume. Na katika watoto wake ambaye amefuata nyayo zake katika siasa ni mtoto wake mmoja ambaye ndio mimi tunaongea na wewe kwenye hii simu sasa hivi.
Akiondoka uongozini mwaka 2000, Dr. Salmin Amour alimsihi Dr. Amani Abeid Karume kuhakikisha kuwa wingu la Chama cha Mapinduzi bado linaendelea kusalia kwa siku nyingi katika makazi ya Ikulu ya Zanzibar.
Sera zao mbovu za shari, za uongo, za fitna, za uzushi, za ugomvi, za uhasidi, za uadui. Tumedai uhuru ili tuamue wenyewe mambo yetu. Kila mmoja atahusika katika maamuzi ya taifa letu bila kujali rangi, dini au kabila. Sote tunahusika na maamuzi yetu. Tunataka taifa hili liwe na watu wenye kuelewa misingi ya mambo yao, waongoze taifa lao kishujaa, si kimchezo. Wananchi wa nchi hii wanadai viongozi majasiri, mashujaa, wa kweli, waadilifu, si watu ndemba ndemba hivyo, kazi yao kuombaomba ovyo. Hakuna. Bwana ni nyinyi wenyewe na bibi ni nyinyi wenyewe, na nyinyi ndio mtakaoamua maslahi ya mambo yenu. Kwa hivyo amani, ndugu wananchi, amani ndio uhodari wetu, amani ndio ushindi wetu, amani ndio mafanikio yetu. Lazima muilinde kwa kustahamili, na mmeshastahimili parefu. Sasa hivi mko pwani, mko pwani ndugu wananchi, mko pwani sasa hivi. Mmeshafika pwani ile pale, mnaona majumba, minazi, miembe, watu wanapita ruru, bado kuvuka tu, bado kidogo tu, mko pwani hivi sasa. Kwa hivyo na nyinyi ndugu wananchi, muendelee kuvumilia. Tuko pwani, tumevuka mawimbi makubwa, mmeshamjua kila mmoja, mmeshamjua kila mtu, mmeshajua kila chama. Iliyobaki sasa hivi padogo tu, padogo sana, karibu mtafika pwani. Basi vumilieni, msijibu shari kwa shari, jibuni shari kwa amani. Jizuieni, jidhatitini, na iko siku, iko siku Mungu akipenda, iko siku, iko siku, iko siku, iko siku, iko siku uchungu wenu wote utajilipiza. Iko siku.
Awadhi Rashidi, makala Kiriri cha Siasa, Arusha One Radio.